الصحيح أن فيه مجاز فيما هو معروف من لغة العرب وله علة يعني يصرف بها عن ظاهر اللفظ إلى يعني عن حقيقة اللفظ إلى مجازه. لكن في صفات الله وأسمائه ليس هناك مجاز. أما أصل المجاز موجود لأن القرآن نزل بلغة العرب، ولغة العرب فيها مجاز وفيها حقيقة وفيها أساليب كثيرة، فكوننا ننفي أن يكون في القرآن مجاز معنى أننا تحكمنا في أمر قد وسعه الله عز وجل.
Naam. Muulizaji wa pili akauliza, je, yeye anasikia kwenye baadhi ya maulama wanasema katika Qur'ani kuna majazi na wengine wanasema hakuna majazi. Sasa lililo la sawa ni lipi? Tunajua maana ya majazi eh? Majazi ni kutumia tamko fulani lakini unakusudia kitu kingine. Hii ndio inaitwa majazi. Kwa hiyo umetumia hili tamko lakini unakusudia kitu kingine. Mfano, kwenye Kiswahili ukisema huyu bwana kakata mguu, maana yake nini? Eh? Maana yake haji kwangu. Sasa kukata mguu na kuja vinahusiana na nini? Kwa hiyo wewe umetumia tamko lakini unakusudia kitu kingine. Hii ndio inaitwa majazi. Sisi tumeelewa? Yule bana mkono wa birika. Tunajua huyu bakhili eh? Mkono wa nini? Wa birika. Unaona? Sasa matamshi kama haya unatamka tamko lingine lakini maana yake ni kitu kingine unachokusudia. Hii ndio inaitwa majazi. Sasa huyu muulizaji alikuwa anauliza, wanazuoni wamehtilafiana kwenye Qur'ani. Qur'ani na matamko kama haya sawa? Sheikh anasema Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ina kitu kinaitwa majazi, kipo. Kwa hiyo kuna matamko kwenye Qur'ani yanakubali hiyo kuwa yana majazi, na kuna matamko kwenye Qur'ani hayakubali kuwa na majazi. Anasema tukisema hakuna majazi moja kwa moja tutakuwa tunairuhusu.